Ya kwenye maisha kuna hali ngumu, kuna changamoto, kuna vikwazo, kuna vipingamizi. Lakini nimepita maeneo fulani hapa, nimejifunza neno moja. Hebu utazame huu mti. Huu mti unaonekana kabisa umestawi majani yake, lakini ningependa ujifunze kitu. Huu mti uko juu ya mwamba, jiwe, na hili jiwe linaonekana kama lina salenda hivi, limepasuka kupisha ustawi wa huu mti. Unaweza ukajifunza kitu kama mimi nilivyojifunza kutokana na huu mti kustawi juu ya jiwe. Na unaweza ukaangalia mazingira ya pembeni, unaweza ukaona kuna baadhi ya miti ndiyo inaweza ikawa imestawi, lakini mingine unaona kabisa haina majani kama ulivyo huu mti. Nini maana yake? Kwamba mazingira hayawezi kukuzuia wewe kama unajua unachotaka kukifanya. Mazingira hayawezi yakakuzuia wewe kuwa ambaye unayetaka kuwa, kama ninavyouona huu mti. Huu mti mazingira yake yanaonekana ni magumu kabisa, na pengine ungekuwa na sababu ya kutokuwa na majani kama hivi ulivyostawi unavyoonekana, ingekuwa unaulizwa, ungeweza ukatoa sababu, na hizi sababu zikaonekana kabisa zina mashiko. Lakini huu mti umenifundisha kitu kwamba haijalishi nini kinakuzunguka, haijalishi nini kiko kinyume na wewe, ukitambua lile kusudi ambalo Mungu alikuletea hapa duniani, hakuna kipingamizi kitazuia wewe kuwa yule ambaye Mungu alikupanga uwe toka misingi ya dunia hii kuumbwa. Hiki ndicho kitu nimejifunza kutokana na huu mti katika mlima huu, siujui jina, lakini ni maeneo ya Morogoro mjini nje kidogo.